Muonekano mbele ya watu kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Muonekano wetu utuoneshe kwamba sisi ni Wakristo. Muonekano wetu utuoneshe kwamba sisi ni watu ambao wanampenda Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa Wakristo, tuwe na muonekano mbele za watu. Tukubali jinsi tulivyo. Watakapotuambia kwamba wewe ni Mkristo, kubali kama wewe ni Mkristo. Usikatae kama wewe ni Mkristo. Wengi wetu wanakuwa na mahali wanapokwenda wanajifananisha na wale watu ambao wamekutana nao. Hapana ndugu yangu. Unapokuwa Mkristo, unapokuwa katika kundi la Wakristo, onekana kama wewe ni Mkristo. Unapokuwa kundi la wapagani, usiwe mpagani, onekana tu Mkristo. Bwana asifiwe sana. Wakutambue, wakujue kama wewe ni Mkristo. Hapana kukataa wokovu, hapana kukataa Ukristo wako. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu alitukomboa kwa damu ya thamani. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Isingelikuwa damu ya Yesu kama sisi hatuko hai. Isingelikuwa damu ya Yesu kama sisi hatustahili kusimama mbele za uso wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa neema na rehema zake akakubali kuvikwa fedheha, akapigwa ili sisi tuwekwe huru, ili sisi tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amena.
Amina. Tutaenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 26. Mathayo 26, tuanze kwa mstari wa 65 kufikisha 69. Mathayo, kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 65, 65 hadi 69, 69. Tusome tuone neno la Mungu linatuambia nini. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Msomaji anaweza kutusomea kwa haraka, sababu sisi macho yetu kweli ni hatari. Aliyekuwa na Biblia afungue Mathayo 26, 65, 69.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 65 hadi 69.
Ndiyo.
65 inasema, alafu kuhani mkubwa akapasua mavazi yake akisema, amekufuru. Tunahitaji gani tena la washuhuda? Tazama sasa ninyi wote mumesikia kufuru yake. Mnafikiri nini? Wakajibu wakasema, anastahili kufa. Alafu akamtemea mate kwa uso wake na kumupiga makonde. Wengine wakampiga makofi wakisema, tabiri kwa sisi, wewe Kristo. Tabiri kwa sisi, wewe Kristo, ni nani aliyekupiga? 69. Basi Petro alikuwa akiketi nje katika kiwanja, kijakazi mmoja akakuja kwake akisema, wewe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya vile vile. Amen.
Bwana asifiwe. Tunasikia habari za Yesu. Wakati Yesu alipokamatwa, Yesu alitembea na wamitume wake 12. Yesu alikuwa na wamitume wake mia kwa mia, wakisikilizana, wakitembea kwa pamoja. Sababu kitabu cha Amosi 3:3 kinatuambia ya kwamba watu hawawezi Tembea pamoja bila kupatana. Na Yesu na wamitume wake alikuwa akitembea pamoja na wao. Kila mara alikuwa akitembea pamoja na wao. Na mtu aliyekuwa karibu yake sana ni Petro. Petro alikuwa rafiki wa Yesu. Petro alikuwa karibu sana na Yesu. Huyu Petro alitembea sana na Yesu. Ninaamini ya kwamba mnajua wakati Yesu alitaka kamatwa, Petro aliona mtu akakamata upanga, akatoa upanga, akakata mtu sikio kwa sababu ya kumpenda tu Yesu. Lakini mbeleni hapo Yesu alikuwa alimwambia Petro, ninaamini wewe utanikana siku moja. Lakini Petro hakukubali. Petro akazania ni mziaka. Yesu akamwambia utanikana mara tatu Petro. Petro akawaza, hapana Bwana, mimi siwezi. Mnakumbuka wakati Yesu alikuwa anatembea mjini na wanafunzi wake, akawaambia hivi, hivi mjini wananisema mimi ni nani? Nikitembea tembea huko mjini mnasikia wananisema mimi ni nani? Wamoja wakasema wewe ni nabii, wengine wakasema wewe ni mwalimu. Lakini Petro akajitokeza kwa sababu Roho alimfunulia hayo. Akamwambia wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Petro akapata kufunuliwa na Roho wa Mungu sababu alikuwa rafiki wa Yesu. Wengi hawakuwa wanajua Yesu wanatembea naye ni nani. Walikuwa wanatembea tu na Yesu, hawakuwa wanajua kama wanatembea na Mungu mzima. Walikuwa wanatembea na Yesu wana mashaka. Walikuwa wanasema huyu tunamfuata sasa tutapata nini? Kila siku wanaenda wanahubiri Injili, kila siku wanapanda huko, wanaendelea huko. Wanajiuliza peke yao, tukimfuata huyu Bwana moyoni tutapata nini? Lakini Yesu alikuwa anawajua undani. Bwana asifiwe sana. Alitembea nao akiwajua undani. Bwana asifiwe. Na sisi wapendwa wa Kristo wenzangu, tuko hapa mahali hapa tunamshuhudia Yesu. Tunasema sisi ni Wakristo. Inaweza kutokea tufike mahali tunaingia kwenye ambapo sio Wakristo, tunajitofautisha, tunajifananisha na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulimwengu huyu ni ulimwengu wa shida. Kuna Mkristo anaweza sema utabeshe ndasumira umwana. Si ndio?
Ndiyo.
Unajitoa kwa Kristo, unadanganya. Wewe unakosea na unatenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiwa Wakristo, tushikamane na Kristo, tutende yaliyo yake, tutende yale ambayo alituamuru kutenda. Alisema tutembee na agizo lake, tusiache agizo lake, tuyafunge shingoni mwetu, tuyatie kwenye kibao cha moyo wetu. Lakini sisi zaidi sana tunashindwa kusimama pamoja na Kristo. Tunashindwa kumtetea huyu Kristo ambaye alituokoa. Tunashindwa kumtetea ambaye alituokoa. Usiku na mchana anatupigania. Tunalala kama wafu, tunalamuka kama watu wazima. Bwana asifiwe. Sifa zipewe nani? Kama ulilala kama wafu, mufu na unaamka kama mzima. Sifa zipewe nani? Zipewe Mungu aliye juu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupigania usiku na mchana. Kuna vile ambavyo vinatutafuta huku na kule, lakini anatuma malaika wa kutupigania, wa kutushindania kila itwapo leo. Kwa nini tumukane? Kwa nini tumkatae? Tukifika kwenye wanavaa jilibabi, wanajitandia na sisi humo humo. Akisalimia salamu aleikum na sisi tunasalimia salamu aleikum. Kwa nini wasitujue? Kwa nini unamsalimia salamu aleikum? Msalimie kwa salamu ya Kristo. Msalimie kwa salamu ambayo Yesu alituachia. Bwana Yesu asifiwe. Tusijitofautishe, tusimkane huyu Yesu, tusimkane huyu Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro alitembea na Yesu kama rafiki, lakini ilifika pembeni akamkana. Mwanamke mmoja akamwambia, huyu bwana anafanana ni alikuwa pamoja na Yesu. Petro ase nani? We mama unasema nini? Unasema uongo? Simjui huyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simjui huyo. Petro anamkana Yesu. Mwingine akamuona, akamshakia, akamwambia we baba, na wewe ulikuwa pamoja na huyu bwana. Kama Petro aliwaza kama watamsulubisha, ndio sababu alisikia woga akamkana, sijui. Lakini Petro Ijapokuwa utajivua Ukristo, ijapokuwa utajikamata kama vile sio Mkristo, lakini wanapokutazama wanasema huyu anapaswa kuwa ni mlokole. Bwana asifiwe sana. Ni heshima, sio heshima? Wakikuita wewe ni mlokole, mtukuze Bwana, useme Bwana Yesu asifiwe, sababu mnanitambua kama vile mlokole. Bwana asifiwe sana. Wasikutambue kama watu wa hapo duniani, wasikutambue kama machokora, wasikutambue kama mwizi, wakutambue kama wewe ni mfuasi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana. Petro alikuwa rafiki wa Yesu. Je, wewe rafiki yako ni nani? Rafiki unaye kwa sasa ni nani? Jiulize na upige moyo wako konde. Mimi ninaye rafiki ni nani? Je, ni Yesu ndiye rafiki yako? Au ni rafiki tu rafiki yako kama vile warafiki wawili wanaweza kuwa hapo? Ni marafiki. Petro alikuwa rafiki wa Yesu. Jitahidi uwe rafiki wa Yesu sababu alikuokoa. Jitahidi uwe rafiki wa Yesu sababu alikutoa kwa hiyo dunia ya matatizo. Wakristo wenzangu, ijapokuwa tunaweza kuwa tunajitofautisha, tunajipendezesha, tunajifanyisha nini, lakini sisi ni walokole. Bwana asifiwe sana. Hakuna asiyekuwa mlokole. Unaweza tu kumkana Yesu hata kwa siri, lakini wewe muonekano wako unaonekana huu mlokole. Wewe ni mfuasi wa Kristo. Kwa nini mnamkana Yesu kwa ajili ya vitisho? Ng'ang'ana, pambana kwa ajili ya Kristo, naye atakupigania. Bwana asifiwe sana. Alisema atakayenionea haya ndani ya watu, nami nitamuonea haya kwa Baba mbinguni. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana, pambana kwa ajili ya Kristo, utauona mkono wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Petro akaendelea kukana Yesu.